Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Kuna nyakati kwenye maisha ambazo wakati mwingine huwa hatuoni kama kuna haja ya kumshukuru Mungu. Unajua, kama wanadamu kuna ile hali ya kuona kwamba tunapaswa kushukuru tu wakati tunatendewa mema, au tunapaswa kushukuru tu wakati tunapata mambo mema. Kama wanadamu kuna hali ya kufikiri kwamba tunapaswa kushukuru tu pale tunapofanikiwa au pale tunaposifiwa, au pale tunapochanua au wakati tunabarikiwa tu ndio tunapaswa kushukuru. Kuna ile hali kama wanadamu tunafikiri kwamba tunapaswa kushukuru tu wakati tumefaulu au wakati tumepona au wakati tumepata faida, au wakati hatuna majaribu kabisa. Kwamba tunafikiri tunapaswa kushukuru tu wakati tuna amani na kila mtu. Tunafikiri ndio wakati ambao tunapaswa kushukuru tu. Lakini nyakati ambazo tuna mashaka, nyakati ambazo tuna maumivu, nyakati ambazo tunapitia majaribu makali, wakati ambapo ndoa inayumba, wakati ambapo maisha yamekuwa magumu au wito umekuwa mgumu, wakati ambao tunaona mambo hayaendi, nyakati ambazo tunaona tunashambuliwa na magonjwa au tunafiwa na wapendwa wetu na kadhalika, tunaona ni nyakati ambazo hazifai kumshukuru Mungu. Sasa huwa hatuoni kama nyakati kama hizi hizo ngumu hizo tunaalikwa pia kushukuru. Unajua, mtu anajiuliza wakati mwingine tena kwa logic kabisa, anakuambia kwamba nishukuru Mungu kwa lipi? Hivi mtu anaweza kukupiga kofi alafu ukamwambia asante? Sasa Paulo anapowaandikia Wathesalonike katika barua yake ile ya kwanza kwenye sura ya 5 mstari wa 18 anawakumbusha jambo hili muhimu sana. Anawaambia kwamba mshukuruni Mungu kwa kila jambo, kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Paulo hasemi mshukuruni Mungu mambo yanaponyooka tu. Mm-mm. Paulo hasemi mshukuruni Mungu mambo yanapokuwa mazuri tu. Hapana. Paulo hasemi kwamba mshukuruni Mungu tu mnapobarikiwa basi. Hapana. Anawaambia mshukuruni Mungu kwa kila jambo, hata kama ni baya, hata kama ni kinyume na matarajio yako, hukutarajia hivyo, mshukuru Mungu. Mshukuruni Mungu hata kama hatujajibiwa tulivyotaka, hata kama hujajibiwa ulivyotaka, hata kama unaona Mungu amekaa kimya, bado tunaitwa kumshukuru Mungu. Ndugu zangu, hicho ndicho kipimo kizuri sana cha ukomavu wa kiroho. Ndugu zangu wapendwa, sijui kama hali yako ikoje kwa sasa hivi. Sijui unapitia nini sasa hivi. Sijui unapitia changamoto gani sasa hivi. Ni baraka au ni ya namna gani? Sijui. Sijui labda una furaha kiasi gani au una huzuni. Sijui labda ni mzima au unaumwa. Sijui labda Mungu amekujibu au hajakujibu maombi yako ulivyotaka. Sasa katika hali yote ile, katika hali yoyote ulionayo kwa sasa, ninaomba nikukumbushe jambo hili moja tu, kwamba Mungu anataka tumshukuru kwa kila jambo tunalokutana nalo. Mungu anataka tumshukuru kwa kila jambo tunalopitia kwenye maisha yetu. This means giving thanks not by feeling, not by feeling, but as a decision we must make. Manake kumshukuru Mungu hakuji kwa sababu tunajisikia kumshukuru Mungu. Hatumshukuru Mungu kwa sababu tunahisi kushukuru Mungu. It's not a matter of feeling. Hapana, ni uamuzi ninaofanya, ni uamuzi ninafanya, maamuzi ya kumshukuru Mungu ni uamuzi. Kwa hiyo kama tutasubiri tu, kwa mfano, hisia zetu ziamue kwamba sasa tumshukuru Mungu au la, tutajikuta tunalaumu kila siku, tutajikuta tunalaumu zaidi kuliko kushukuru. Ukisubiri hisia yako, hutaona sababu ya kumshukuru Mungu, sababu hisia inakwambia huwezi kushukuru sasa hivi kwa sababu unaumwa, huwezi kushukuru sasa hivi kwa sababu huna amani. Unaona, eh? Lakini ukimshukuru Mungu kwa sababu ni maamuzi, haijalishi hisia yako inakuambia nini. Unajua, tunaposhukuru tunamwonyesha Mungu kuwa tunatumaini kuwa he will take care of us, he will take care of our situation. Tuna confess kwamba Mungu ni mwema, Okay, we confess God's goodness. Tunapomshukuru Mungu tunakiri wema wa Mungu. Kwa hiyo kila tendo la kushukuru huwa linazaa zaidi, linazaa zaidi, linazaa zaidi. Kwa hiyo mimi nikuuliza swali labda, unajua kuna nyakati ambazo, na hili sijui kama watu wanajua, labda ngoja niliseme kwanza. Kuna nyakati ambazo shetani anategemea kwenye mazingira hayo ulionayo, labda kutokana na hali unayopitia, labda kutokana na magonjwa yanayokusumbua, labda kutokana na magumu unayokutana nayo, shetani anatarajia kwamba hutaweza kushukuru. Kibinadamu na kihisia inaonyesha kabisa kuwa huwezi kushukuru. Kwa nini? Kwa sababu kibinadamu huoni cha kushukuru, huoni cha kushukuru. Sasa kuna nyakati ambazo shetani anategemea kwenye mazingira hayo, kwenye mazingira magumu namna hiyo, tunapokuwa tunateseka, anategemea tutalaumu zaidi, anategemea tutabaki tunaumia zaidi, anategemea tutabaki tunalalamika zaidi. Sasa inapotokea tunatoa shukrani mahali au kwenye situation ambayo shetani alitegemea tutalaumu, alitegemea tutalalamika, alafu tunatoa shukrani, tunakuwa tunamwaibisha shetani na tunakuwa tunampa Mungu utukufu. Kwa hiyo in that condition God moves in our favor, anakuja kwenye favor yetu. Kwa hiyo tumuombe Mungu atujalie neema hiyo ya kushukuru kwa kila jambo, ya kushukuru bila kujali hali inayotuzunguka, ya kushukuru bila kujali hisia tulionayo saa hiyo, lakini tuone neema na tuone baraka ya kushukuru. Kushukuru kunakuja kwa sababu ya maamuzi. Nimeamua kumshukuru Mungu, haijalishi hali niliyokutana nayo, haijalishi hali nilionayo. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Kama ni mara yako ya kwanza, karibu usubscribe. Kama hujawahi kusubscribe, naomba subscribe kwa kubonyeza hilo neno subscribe na hiyo alama ya kengele, ili kila napotuma mafundisho mengine uwe wa kwanza kupata notification kwenye simu yako. Lakini ninaomba kama unaweza kuwatumia watu 10 tu, rafiki zako 10 na zaidi, ukawatumia ujumbe huu, utakuwa umewabariki na umewafundisha kitu. Mungu awatunze.